Kama umempenda mtu mwambie umempenda. Kikawaida umempenda, yani kuwa makini sana unaoana na nani, unaingia kwenye mahusiano na nani. Mimi ili nioe lazima niwe na nyumba. Nani amekwambia? Ndoa nzuri ni ile ndoa ambayo mnachuma pamoja, mna haso pamoja, mnafanikiwa pamoja. Naomba nikwambie, saikolojia inaniambia moyo wa mwanadamu umechukuliwa kwa 60% na mambo yanayohusu mahusiano na ndoa. Na ndio maana pakiyumba hapo unashangaa unayumba dunia nzima. Haisumbui issue yote ya kupishana age, ila utofauti usiwe mkubwa. Kuna vijana wengi sana nilikuwa nao chuo kikuu, wazuri. Yaani unamwangalia kijana unasema huyu kijana, hii nchi ina faida kuwa na huyu kijana. Ghafla walivyoingia kwenye mahusiano, everything was sucked. Wakati kuna wengine walikuwa wa kawaida, walivyoingia kwenye ndoa, everything shined. Sasa naomba nikupe kanuni ya vitu vya kabla hujasema ndio kwa yoyote yule ambaye amekuja kwako kwa kukwambia anakupenda au kwa kukwambia nimeona maono. Nini cha kuangalia?
Siku ambayo utatamani kuingia kwenye ndoa, lazima uwe tayari kwa baadhi ya mambo. Kama hauko tayari kubeba majukumu, ndoa waachie watu wengine, wewe enda tu kuchangia, enda ule, uende nyumbani.
Ni muda wa kuchukua nafasi yako katika meza ya HW, tuwasilishe kwako mawazo yenye tija kwa maneno ya dhahabu, kukupa hamasa na kukujengea uwezo wa kufanya zaidi na kuwa zaidi.
Wa kufanya zaidi na kuwa zaidi. Welcome to the home of positive vibes.
Kama usipojitayarisha vizuri kuingia kwenye ndoa, utatumia jasho kubwa sana na ikiwezekana machozi vile vile kwenye patashika ya kujiimarisha.
Ni kweli kuna lawama nyingi zinapelekwa kwa wanaume kwamba wanaogopa kuoa kwa sababu wanasingizia vipato. Sasa nikwambie, sio kwamba usiogope kuoa uingie bila kipato. Huyo mke anaolewa na wewe na sio babako. Kwa hiyo unaenda kuprovide wewe. Kinacholaumiwa ni kwamba vijana wengi wana perception kwamba ili nioe lazima niwe milionea, ili nioe lazima niwe na nyumba, ili nioe lazima niwe na duka, ili nioe lazima niwe. Hapana, hapana. Hakikisha una kipato kinachoweza kugawanyika kwa mbili. Unashangaa mtu mwingine anachelewa kuoa, anasema sina kipato, lakini yuko kwenye nyumba anatunza wadogo zake wanne, wote unawamudu, alafu unasema mke, huo ni ujinga. Mke haji kama Fiat useme inakula mafuta, inakula ina matairi. Anakuja kama mtu wa kawaida. Kwa acheni uoga kwamba lazima na kila kitu. Acha kusema mimi ili nioe lazima niwe na nyumba. Nani amekwambia? Ndoa nzuri ni ile ndoa ambayo mnachuma pamoja, mna haso pamoja, mnafanikiwa pamoja, mnachanga pamoja. Nachukia sana watu ambao wanaanza pamoja alafu mmoja anamgeuka mwenzake. Hii mambo ya kusema nataka niwe na hichi na hichi na hichi na hichi, ukiona mwanaume wa hivyo, kama wewe ni mwanamke, muogope sana, kwa sababu anataka akakutawale. Unanielewa? Usifikiri raha eti huyo anawajibika vizuri. Ukiona ambaye anataka awe na kila kitu alafu wewe uje tu, maana yake anakuchukua ukazae tu watoto. Yaani wewe unaenda pale kwa mtaji wa tumbo ukazae, na ole wako uingie kwenye familia kama hiyo, ukae miezi mitatu hujapata mimba. Utasikia unakuja kunenepa tu hapa, unajaza choo. Lakini ambaye mmetoka naye chini hawezi kukudharau hivyo, kwa sababu anajua value yako kwenye maisha yake, na wewe unajua value yake kwenye maisha yako. Kwa hiyo kipato ni msingi, kwa sababu Adam alivyoumbwa na Mungu, kati ya vitu alivyopewa vya kufanya ni kuhakikisha anakuwa responsible kwa familia yake. Responsibility au majukumu ya familia ni pamoja na provision. Maana ya provision ni nini? Kuleta, kulisha, kusupply, kuhakikisha wako safe. Sasa hivi tuna familia nyingi sana, na yamkini ya kwako ipo. Baba yupo, lakini mama ndio amewalipia ada. Baba yupo, lakini mama ndio anawapeleka likizo. Baba yupo, lakini mama ndio analipa kodi. Baba yeye yupo tu, anajivunia. Hey, unamwona dogo anafanana na mimi kweli? Anafanana na mimi sana huyu. Yaani yeye baba anajisifia tu mnafanana naye. Sasa kuna tofauti gani kati ya wewe na sokwe?
Yaani wewe kazi yako kujisifia tu, anafanana na wewe. Alafu mama ndio ana namba ya fundi bomba, fundi plumbing, fundi nini, fundi gesi. Mama ndio anawaza kila kitu. Baba yupo tu, ana nguvu za kiume, hata za kiroho hana. Umefeli. Umefanya nini? Umefeli. Mara nyingi unaweza kwenye ndoa na kwenye mahusiano usiangalie sana, lakini kuna watu ambao tuliwajua they were stars, walikuwa nyota, ghafla walivyoingia kwenye mahusiano everything was sucked. Wakati kuna wengine walikuwa wa kawaida, walivyoingia kwenye ndoa everything shined. Wengi tukiongea nao siku hizi, basi tu ni hizi ndoa. Hizi ndoa Mauki si unazijua? Ambao uliingia chaka. Mungu aliintend ukiingia kwenye ndoa, ukiingia kwenye mahusiano uweze kupata sio partner of life, is partner of vision. Naongea na mtu. Mungu aweze kukupa mtu wa kuvision naye. Mungu aweze kukupa mtu wa kutimiza purpose pamoja naye.
Makosa 7 ambayo unaweza ukayafanya kwenye kutafuta mchumba. Makosa 7 ambayo unaweza ukafanya kwenye mchakato wa kutafuta mchumba. Unakubaliana na mimi kwamba vitu vingi vinavyofanya mahusiano mengi yakavunjika kabla watu hawajaingia kwenye ndoa, na watu wengi wakaanza kujiuliza, kwa nini uchumba wangu umevunjika? Kwa nini urafiki wangu umevunjika? Bila kujua kuna makosa, kuna mistakes bahati mbaya zinafanywa bila watu kuconcentrate na kutia maanani kwa yale makosa ili mtu aweze kujirekebisha. Anafanya bila kujua, anaweza kurudia tena na tena, au unaweza kuta ndio mfumo anaotumia, ndio kosa alilolilalia muda wote. Ni shida. Kwa hiyo naomba nikusaidie mambo haya au makosa haya 7, ili ikiwezekana basi kama una date, kama unachumbia, uchumbie ukaoe na kuolewa. Kama una rafiki, urafiki wenu uweze kumachua ili uweze kwenye ndoa moja kwa moja. Isiwe ni kuchumbia kuacha, kuchumbia kuacha. Kuna watu wengine wameshakuwa wataalamu wa kuacha, wataalamu wa kuacha, they can't go into a committed relationship. Kwa nini? Kwa sababu haya makosa. Kosa la kwanza ambalo wengi huwa wanafanya ni mtu either binti au kijana wa kiume kutazama kipaji. That is a problem. Sasa hivi imewakamata watu vijana wengi sana, kwa sababu tu anaimba vizuri, kwa sababu tu ametoa single, kwa sababu tu ni comedian mzuri, kwa sababu tu anajua kucheza, ni mwanamchezo mzuri. Na ndio maana utakuja kuangalia, nenda kwenye social media, nenda katika secular world, utaona jinsi ambavyo mtu akiwa maarufu kidogo kwa sababu ya kipaji chake, wanawake wengi, wachumba wengi, hata yeye anashindwa kujizuia na kuwa na 5, 6, 7, 8, 10, kwa sababu ni wengi sana. Kila mtu anatamani aende pale kwa sababu ya kipaji chake, kwa sababu ya jina lake, kwa sababu ya status alionayo. That's a very big mistake. Anaweza akawa na kipawa kizuri asiwe mwanandoa mzuri. Anaweza akawa anaimba vizuri asiwe mke mzuri. Anaweza akawa anacheza vizuri mpira asiwe mume mzuri. Anaweza akawa ni comedian mzuri akafanya comedy mpaka kwenye ndoa mkashindwa kuishi pamoja. Anaweza akawa na kipaji lakini it's not necessarily akawa mume au mke mzuri. Don't do that mistake. Kosa la pili, kutazama mvuto, muonekano, figa. Kuna watu ambao Mungu amewaumba hivyo, wana maumbo mazuri, wana muonekano mzuri. Sizungumzi issue ya kuvaa ya kujipendezesha, hiyo nitafuatia hapa. Yani hata alikivaa shagala bagala ni mzuri, sura yake, umbo lake, maso zake, ni kijana mrefu, amepanda, amejazia, kaumbwa hivyo, au kajifanya mazoezi vizuri. Unaangalia unasema such a man, such a guy, such a husband, wow. Ngoja nikwambie, utasema wow sasa hivi, utasema wow siku ya kutoka kwenye hiyo ndoa, kwa sababu anaweza akaonekana vizuri, akaumbika vizuri, but kuna tofauti kubwa kabisa jinsi anavyoonekana na tabia yake katika ndoa. Don't do that mistake. Kosa la tatu linafanana na hilo la pili, usiangalie urembo. Sasa urembo na muonekano ni tofauti. Muonekano by nature mtu kaumbika vizuri. Urembo anawezekana kawa ni mtu wa kawaida, lakini anajua jinsi ya kujitengeneza, anajua jinsi ya kuji upkeep, Anajua jinsi ya kupangilia rangi, anajua jinsi ya kuvaa viatu gani. Ni mtu ambaye anaweza kutengeneza nywele zake vizuri, ana apply cosmetics vizuri. Yaani uzuri unaweza ukanunuliwa, ukamwona ukasema da, na kwa sababu anajijua alivyo, anaweka nguo fulani fulani zinazomfanya anakuwa sexy, anakuwa attractive. Usiweke focus huko. Mke hayuko nje ya yule mrembo, mke yuko ndani yake. Mke hayuko kwenye cosmetics za sura yake. Mke ni zaidi ya sura yake, ni zaidi ya muonekano wake, ni zaidi ya suti anazovaa yule kaka, ni zaidi ya tai, ni zaidi ya muonekano anavyopendeza kwenye cadet na kwenye t-shirt, ni zaidi ya hapo. Don't do that mistake. Kosa la nne ni kuvutiwa na uchumi wake au vitu alivyo navyo. Hapa ndiko akina dada wengi wanafanya makosa. Wanaangalia sana ana nini. Alivyokuja kwenye date, ufunguo mezani, aliweka ufunguo wa gari gani? Je, alikuwa anaendesha gari au motokaa? Aliweka ufunguo wa gari au kinachoendeshwa? Anashika nini? Ana nyumba ya aina gani? Kajenga wapi? Ana vitu gani? Na wanaume wengi wanafahamu wanawake wengi, huo ndio ulimbo wa kuwategea. Kwa wanawawekea, wanawa expose kwenye vitu. Ampa gari aendeshe huyu binti. Mwisho wa siku unakamatwa kwa sababu ya vitu na uchumi wake na sio penzi linalotoka ndani. Don't do that mistake. Kosa la tano, kutazama elimu. Sisemi kwamba elimu ni mbaya. Sisemi kwamba elimu sio muhimu. Ni vizuri watu tujue kusoma na kuandika. Ni vizuri tufahamu maisha yanaendaje. It's good to be exposed. Lakini elimu sio msingi wa ndoa. Elimu sio kigezo cha ndoa. Pamoja na kwamba ina umuhimu kwenye ndoa, lakini sio kigezo. Get me very well. Pamoja na kwamba ina umuhimu kwenye ndoa, lakini sio kigezo cha ndoa. Amesoma wapi? Ana degree ngapi? Degree ya chuo gani? It doesn't matter. Wako ambao unaweza kumuona akasoma ukiwa umeoana naye, anaweza akajiendeleza. Issue ni utayari tu. Utofauti wenu wa elimu mnaweza mkafanya usiathiri ndoa yenu, na ukiona utofauti wenu wa elimu unaathiri ndoa yenu, basi maturity yenu ni ndogo. Naomba nirudie, ukiona utofauti wenu wa ndoa unaathiri wa elimu, utofauti wenu wa elimu unaathiri ndoa yenu, maturity yenu ni ndogo. Kosa la sita, kutazama kabila au rangi. Yamkini una kiu ya kuoa mzungu au kuolewa na mzungu, inawezekana, lakini isiwe kwako kwamba mimi nataka rangi hii, mimi nataka mweusi, mimi mweusi haniwezi, mimi unafahamu mimi mwenyewe mweusi, sasa mweupe nitampeleka wapi? Unafahamu bwana, kabila hili hapana, mzazi wangu aliniambia kabila hili, unajua bwana, sisi Wachaga, sasa Wachaga waendani na hawa, unajua hawa ni Shiasaka, hawa bwana huku ni mbali hawa, who told you? Yamkini Mungu anaweza kuwa amemwandaa mke kwenye kabila fulani, mume kwenye kabila fulani, huyo ni wa kwako. Kabila haliwezi kuwa na shida. Ninafahamu kabisa kama mtu wa ushauri wa saikolojia, kuna baadhi ya character na tendencies zinaonekana zaidi kwenye makabila fulani, lakini ukiamua unaweza kubadilisha. Nimeona watu ambao wanasema kabila fulani lina tabia hizi na hizi, ni gumu kwenye mambo haya haya. Nimekutana wanandoa ambao wana enjoy, they don't complain anything, kwa sababu wao wameamua, kwa sababu wanahitajiana, wameamua kubadilika. Usiangalie kabila na wala usiangalie rangi, kwa sababu mume au mke wako hawi determined zaidi na kabila au rangi. A better and a wonderful wife or husband anaweza akatoka kwa kabila lolote, rangi yoyote. Na mwisho kabisa, kosa ambalo wengi wanafanya na nimeliona sana ni mashinikizo kutoka kwa wazazi, mashinikizo kutoka kwa viongozi wa dini. Wazazi wanakwambia mtoto fulani ni binti tunayemfahamu, wazazi wake tunawaheshimu, sisi tunafanya biashara pamoja, sisi tunatoka sehemu moja, wale ni watu tunasali nao kanisa moja, sisi ni watu wa imani moja. Mashinikizo mengine yanatoka kwa viongozi wa dini, wanakwambia binti hutakiwi kwenda mbali na kanisa hili, kijana huyu ameomba na tumeona Mungu ametuambia, ngoja nikwambie, usioe au kuolewa kwa sababu ya mashinikizo ya wazazi wako au viongozi wako wa dini. Kwa nini? Kwa sababu Hao sio wanaenda ishi na huyo mke au wanaenda kuishi na huyo mume. Wewe ndio unaenda kuishi na huyo mke au huyo mume. Kama kuna kitu ambacho hukipendi ndani yake, bora udili nacho sasa kuliko kuingia kwa sababu ya mashinikizo. Utakapopata matatizo kwenye ndoa yako, you will never go back to hao waliokuambia kwamba muoe au uone naye au wazazi wake ni marafiki zetu, kwa sababu it will be none of their business. Watakwambia tujitie moyo, vumilia, unajua ndio ndoa mwanetu. Mwisho wa siku wewe ndio unaumia kila siku. Haya makosa 7 kaa mbali nayo kama unatamani kuingia katika ndoa.
Kutokuoa au kuolewa sio dhambi, eh? Ni maamuzi, sio? Ingawa ndoa nzuri. Bwana sifiwe. Na maandiko yanasema kuna baraka nyingine hutakaa uwe nazo mpaka uingie wapi? Kwenye ndoa. Sasa mimi ni kati ya watu ambao philosophy ya maisha yetu tunakanusha na tunapinga sana watu wanaosema ndoa ni ngumu, ndoa ndoano. Tunasemaga washindwe katika jina la Yesu. Huwezi kusema udereva mbaya wakati hujui kuendesha gari. Anayejua kuendesha hata akipata ajali hawezi kukanusha udereva wake, atasema mimi ni dereva mzuri. Kwa ukiona mtu anakukanushia ndoa mbaya, wanaume wote mbwa tu. Wakisemaga hivyo na wanawake, naambia usisahau baba yako naye ni mwanaume. Kuna shida sehemu. Hujawahi kupendana na mtu amekuboa lakini bado unatamani umsikilize. Amekuboa lakini unatamani, sasa mbona hujanipigia tangu juzi? Naambia wewe si umenichunia. Ah, kwani nikikuchunia hivyo ninamaanisha hivyo? Mimi si unajua nikikuchunia ukweli uone nenda siku hizo tatu. Haya hizi mbili tu umesema. Yaani amekuboa lakini bado unatamani kuspend time. Companionship. Sasa katika hiyo safari ya kuelekea huko kwenye ndoa, nini cha kufanya kabla haujasema ndio? Alichokiunganisha Mungu, mwanadamu. Alafu mara nyingine wengine wakioana wakishasema ndio wanaangaliana machoni, wewe kweli wewe? Ukikosea namna ambavyo una approach ndoa, lazima ujana wako utadharaulika. Lazima. Ukikosea perception, mtazamo wako kuhusu namna unavyo approach ndoa na mahusiano, lazima mtazamo wako utadharauliwa. Kwa mfano, wako watu wanaamini tunapoingia kwenye ndoa au mahusiano sio kwa kupendana kwa moyo, tunaingia kwa sababu ya kusaidiana. Kwa hiyo kuna clients wangu wengi wanafika, anakuambia nimeolewa na huyu kaka lakini sikumpenda. Unaambia kwa nini hukumpenda na umeolewa naye na una watoto wake wawili? Anasema alinisaidia sana nilipokuwa na shida ya ada, akanisomesha chuo mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu nikajiweza mwenyewe nikalipa, lakini nilivyoongea na wazazi wangu wakaniambia huyu mtu amekutoa mbali, usimwache. Wakaingia kwenye ndoa, wakaishi miaka minne mitano, wakagundua kuna tofauti ya to love somebody or to live with somebody. Kuna tofauti ya to love somebody and to live with somebody. Watu wengine wanasema unaweza ukajifunza kumpenda. Naomba nikukanushia, hamnaga hiyo kitu. Is either you love or you don't. Issue ya kwamba ngoja nikae kae naye huko mbele nitaweza kujifunza kumpenda. Kujifunza kumpenda haitokaa itokee. Kitakachotokea ni kujifunza kuishi naye. Sasa kumbuka, inawezekana kuishi na chochote. Ndio maana kuna watu wanaishi na nyoka. Ndio maana kuna watu wanaishi na chui. Ndio maana kuna watu wanaishi na chatu nyumbani. Yaani chochote kile ukikizoea unaweza kuishi nao. Kwa unaweza ukaishi na mtu ambaye hupendani naye kwa muda mrefu ukashangaa mnaishi, mnazaa watoto, maisha yanaendelea. Kwa nini? Sio kwamba umejifunza kumpenda, umejifunza kuishi naye. Tofauti utakayoiona ambayo haipo ni kitu ambacho Kiingereza wanakiita intimacy. Ule ukaribu. Kile kitu ambacho anaweza kaondoka afu ukamiss. Akiwa amesafiri unatamani arudi, hakipo. Na clients wangu wengi sana ukisikia baba amesafiri ameenda safari, alafu anampigia mke wake, bwana mkutano wetu badala ya wiki tatu wamefanya wiki mbili, kwa hiyo narudi. Sikia, hiyo ofisi yenu haijui kupanga mipango vizuri, mtapangiwaje wiki tatu mfanye wiki mbili? Yaani wife anatamani ukae, kwa sababu ukija sio nzuri sana. Bwana sifiwe. Sasa naomba nikupe kanuni ya vitu vya kabla hujasema ndio, nini cha kuangalia. Hii inaitwa A B C D E F G theory. Sawa? A B C D E F G theory.
Ni kanuni ya A B C D E F G. Sawa eh? Nataka nikupe kanuni inaitwa A B C D E F G. Kabla hujasema ndio kwa yoyote yule ambaye amekuja kwako kwa kukwambia anakupenda au kwa kukwambia nimeona maono, epukeni wale watu ambao wanajifanyia watakatifu kuliko malaika Gabrieli, wanamjua Mungu kuliko Eliya, wanaosema wakati niko kwenye mfungo wa siku 21 bila maji wala, wakati unashangaa midomo ina mafuta mafuta. Kama umempenda mtu mwambie umempenda. Kikawaida umempenda, yani don't spiritualize everything. Bwana sifiwe. Usimtishe mtu kwa kiroho, usimtishe. Bwana akanena na mimi nikaona sura yako mbele yangu. Usimtishe mtu. Bwana sifiwe. Kuna wadada wakiambiaga hizo sentensi wanaogopa. Mwambie kama amekuonyesha nionyeshe na mimi. Kabla hujasema I do, cha kwanza A. Nimekwambia A B C D E F G. A. Age. Chunguza kitu kinachoitwa age. Age ni nini Kiswahili? Umri. Sasa kwenye umri kuna theories mbalimbali. Theory ya kwanza ni theory ya demographic, au watu wanaofanya population studies. Wao wanasema hivi, ili kupunguza wajane duniani, kwa sababu wajane ni wengi kuliko wagane. Unajua wagane wanaume waliofiwa na wake zao. Ili kupunguza wajane ni vizuri mwanamke na mwanaume waoane, either wana umri wa kufanana au mwanamke amzidi kidogo mwanaume. Kuna watu moyoni wanasema shindwa. Sasa kwa nini wamesimamia hivyo? Kwa sababu wanasema life expectancy ya mwanaume ni ndogo. Unajua life expectancy, umri wa ukomo. Tanzania sasa hivi nafikiri life expectancy ya mwanaume ni kama 45, 45, 46 hapo. Ya mwanamke inakwenda mpaka 58. Umri wa ukomo. Wenzetu Uingereza umri wa mkomo wa wanaume unakwenda mpaka 78. Kuna jinsi wanavyo calculate, unaita life expectancy ya mwanaume ni ndogo. Maana yake wanaume wanakufa mapema kabla ya wanamke. Na ndio maana wajane ni wengi. Sasa wanasema kama mwanamke ana umri mdogo na mwanaume ana umri mkubwa na tofauti ni kubwa. Na wengine hapa mkifanya tafiti, chunguza wazazi wenu, utakuta baba amempiga gap mama miaka 15, 20, mpaka mara nyingine mama anasibidi aseme shikamoo baba. So age ni kubwa, sio? Kwa maana kuna possibility kubwa huyu baba ataenda kwa Bwana mapema kabla ya nani? Ya mama. So mama ana life expectancy kubwa. Kwa hiyo wanashauri either wewe na equivalent au mama awe kidogo. Lakini kuna waandishi wengine wa theology wanasema mwanaume ni ili kwa ajili ya ile leadership role, baba awe mkubwa kidogo. Lakini kwenye psychology tunasema kuna tofauti ya chronological age, umri wa namba, na mental age. Mental age ni maturity, uwezo wako wa kukua. Ndio maana unaweza kushangaa kabinti kana miaka 22 kamepewa mimba, kanaanza kuwaza kama mama mtu mzima. Na tafiti za sayansi zinaonyesha mwanamke ana machua mapema kuliko mwanaume. Unaweza kushangaa mwanaume ameingia kwenye ndoa ana miaka 40, bado anakaa na marafiki zake, anasahau kurudi nyumbani. Yaani anawaza kama jamaa wa miaka 18, lakini ni mtu mzima. Kwa hiyo isikusumbue sana chronological age, hii age ya umri. Angalia sana nini? Maturity age. Lakini pia ushauri mwingine tunaotoa ili kuepuka zile difference kubwa za kibiolojia, kwenye psychology tunashauri haisumbui issue yote ya kupishana age, ila utofauti usiwe mkubwa. Na mara nyingi inashauriwa between 3 to 5 years, haina tofauti whether baba amemzidi mama au mama amemzidi baba. Kwa nini tunasema kwamba age isiwe kubwa? Inapokuwa baada zaidi ya miaka 5 ikaenda 7, 10 kuendelea, inaanza kuleta difference of perception. Bwana sifiwe.
Mnaanza kuwa na different perception, different needs, different interests kwa sababu ya umri. Kwa hiyo mtaanza kuboana. Lakini kama mama mzidi baba 5 years, baba mzidi mama 5 years, haina shida sana. Age ikitofautiana sana mna contradict maeneo gani? Baba ana miaka 40 mwanaume, binti ana miaka 22. Wakioana, wakiingia kwenye ndoa, wametoka honeymoon, interest tofauti. Huyu mwanaume anasema tukatafute kiwanja, kwa sababu age yake yuko kwenye age ya establishment, anataka ajenge, anataka awe na familia, anataka yani yuko kwenye investment. Binti yuko kwenye umri ambao bata. Tusikia bana, kila siku site, kila siku weekend site, nitoe basi nipeleke Gold Crest, nikutoe wapi tunajenga. Umri unapokuwa tofauti sana, perception inafanya nini? Inatofautiana. Interest pia za vitu kama tendo la ndoa, vitu unavyovipenda inatofautiana kwa sababu huyu age yake tofauti. Nilikuwa na baba yangu mdogo akaoa binti mdogo wakati yeye mtu mzima sana. Kale kabinti kaka kuja kuniambia, "Chris, ongea na babako mdogo." Nikamwambia kwa nini? Hapa nataka kumkisi. Akaniambia, acha mambo ya umalaya. Akamwambia, acha mambo hayo. Perception zao tofauti. Huyu mtu mzima haamini hayo mambo eh. Wakati kabinti kameingia kwenye ndoa kanafikiri kwamba hapa ndio nimekuja kubanjuka. Bwana asifiwe. Lakini the difference haikuwa kwamba hawaelewi mambo, tofauti iko kubwa kwenye age. Mmenielewa kwenye age eh? A mmeelewa eh? Niende B. B, background. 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 Kati ya vitu ambavyo wengi wanasahau, background. Kabla hujasema ndio kwa huyo mtu, usiangalie tu anafanya kazi wapi, usiangalie tu amesoma wapi, usiangalie tu ana gari au hana, usiangalie tu mshahara wake. Chunguza background, ametoka kwenye familia gani, amelelewa na wazazi wangapi, wazazi wawili au mzazi mmoja? Na kama huyo mzazi ni mmoja, yupi? Mtoto alilelewa na mama peke yake ana tofauti na mtoto alilelewa na baba peke yake. Amelelewa na nani? Na bibi au na babu? Na bibi. Bibi alikuwa na upendo au hana upendo? Amelelewa na nani? Na mama. Ametoka kwa baba na mama. Familia ikoje? Je, ni familia wanayopendana au ni familia wasiopendana? Kama usipochunguza kwa kukutana na mtu ambaye hajawahi kupewa upendo, ni kabinti umekutana nako kana shepu kazuri, kananena kwa lugha, kanatoa pepo, ukajua hiyo ndio qualification. Kumbe hajawahi kupewa upendo, hajawahi kuambiwa you are so beautiful, wewe ni mzuri, wewe jitunze, unaweza. Atakuja kwako ana kiu ya kuambiwa yote. Unamwambia, unanipenda kweli, hebu nisaidie, hakikishie. Unasema mbona yuko so demanding, kumbe hajawahi kupata hicho kitu. Angalia background yake, nini kiliwahi kumtokea akiwa mdogo? Aliwahi kubakwa? Nilikuwa na familia moja, mchungaji, nilikuwa na kesi moja nashughulika nayo miaka kama mitatu imepita. Hii familia, huyu baba na watoto watatu, lakini anasema aliamua kufunguka, akasema kila alipokuwa anafanya mapenzi na mke wake, mke wake anazimia. Anazimia. Nikamwambia huyu binti ana dada zake waliolewa, ndio. Embo ongea na mume wa dada yake. Akaongea yule jamaa, kumbe hajawahi kusema, akasema lakini na experience shida kidogo kama inafanana ya kwako, lakini hao mabinti wametoka nyumba hii moja. Nilivyokuwa naongea na wale mabinti nikagundua mama yao alikuwa ni mtu wa dini sana, lakini mkali sana, ile tunaita dictatorship parenting. Ni wale wazazi wako very possessive, ni wale wazazi ambao atamwangalia mtoto wake wa kike maeneo ya siri na anamwambia ukitoka ukienda kanisani, ukitoka ukienda si shuleni, ukitoka akirudi anamkagua tena. Wale wazazi wakali. Na alikuwa kuanzia wakiwa wanakuwa, anambia hii eneo yako ni kwa ajili ya haja ndogo tu, mtu akigusa unakufa. Yaani siku mtu akigusa hivi, siku hiyo unafanya nini? Unakufa. Alivyowafundisha hivyo, nimewaambia what is learned can be unlearned. Mama alivyowapandia hivyo akasahau kuja kuiondoa, wakakua, wakaolewa. Sasa jamaa akiingia hafi, anazimia. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa wewe hujauliza Hujui, wewe umeona tu sura, umbo, ukasema hapa hapa Yerusalemu na mimi naingia nyumba ya Bwana. Unaona unashangaa anazimia. Sasa bora azimie, wewe unajua kuhendo aliozimia. Bwana asifiwe. Background. Hallelujah. Background. Chunguza background. Kama alinyanyaswa akawa hana mtu wa kumtetea, akiingia kwenye ndoa yako humrekebishi kitu. Ukimrekebisha kidogo tu anakuwa very defensive, anapinga, hataki. Kwa nini? Maisha yake yote hakuwa na mtu wa kumtetea hata mmoja. Niliwahi kuwa na client moja ambaye huyu jamaa hakutaka kujua background yake. Kumbe yule binti aliwahi kutunzwa na dada yake alimpokea pale Dar es Salaam. Dada yake mkubwa alimtunza kama mama. Yule dada, mume wake akatembea na house girl. Ndoa ilivyokuwa ngumu na nini, akampa mimba kabisa. Akampangia na sehemu nyingine. Yule binti akiwa anakuwa akaona hivyo vitu. Alivyoolewa, tatizo lilivyokuja ofisini kwangu, yule binti hamuamini chochote mume wake. Yaani hata akiona anapita sebuleni na house girl anapita, unamwangalia nini? Yaani ana hofu, ana hofu. Nikaja kumwambia inaonekana ulichokiona kule una hofu kwamba ndio kitakutokea wewe. Akaniambia ndio hivyo kila siku. Sasa mwanaume hajui, anaogopa tu kila siku, mbona aniamini? Kila akifika jioni mama akitoka kazini lazima akague simu ya binti, baba hajakupigia leo, hajakupigia nini? Ulivyomwambia ulikuwa unamaanisha nini? Ana hope, insecurity ya hali ya juu to the extent huyu mwanaume anataka kushindwa ndoa bila kujua kwamba kilichosababisha ni kwa sababu pale alipoishi muda mrefu aliona usaliti wa dada wa kazi. Naongea na mtu hapa? Background. Kama alikuwa kwenye background yake, kumbe ilivunjwa background kule nyuma, hukuwahi kujua. Sisemi kwamba ukigundua hizi weakness umkimbie, hapana. The earlier the better. Ukigundua una uwezo wa kusuluhisha.
Ziko shauri nyingi sana ambazo vijana ambao hawajaingia kwenye ndoa wanapewa, au tunafanya kwenye zile premarital sessions au mafunzo kabla ya ndoa, tunawafundisha vijana wengi vitu ambavyo ni vizuri kuwa navyo makini kabla haujaingia kwenye ndoa, vijana wa kiume na vijana wa kike. Lakini leo naomba nikupe kitu kimoja wapo ambacho kwa kweli kimewapa shida vijana wengi na kweli kimeharibu ndoa baada ya vijana wengi kujikuta wameingia kwenye ndoa kwa sababu ya sababu hiyo ambayo nataka nikupe. Na baada ya hapo ndoa zao zikaleta shida, ndoa zao zikawa zina maumivu, ndoa zao hazikusimama, na mwisho wa siku wengine waliong'ang'ana na ndoa hizo wameng'ang'ana kwa sababu na hawana furaha, au yamewashinda, wametoka, wanaishi maisha yasiyo na furaha kwa sababu wanahukumu au wanashindwa, wanajihukumu kwamba wamevunja ndoa zao bado wakiwa vijana. Naomba nikushauri, fanya ufanyavyo, nenda uendako, kamwe usiingie kwenye ndoa au kwenye mahusiano kwa sababu ya pressure. Naomba nirudie, kamwe usiingie kwenye ndoa au mahusiano kwa sababu ya pressure. Pressure kutoka kwa wazazi wako, pressure kutoka kwa marafiki zako, pressure kutoka kwa ndugu zako, au hata pressure kutoka kwako wewe mwenyewe. Watu wengi huniuliza pressure hizi ni zipi? Wazazi wako wanakuambia utaolewa lini, utaoa lini. Marafiki zako wanakuambia we utaoa lini, utaolewa lini. Ndugu zako wanakuambia tutapata lini mtoto, mjukuu wetu atakuja lini. Wajomba wanakuambia tunataka ka anko, mashangazi wanakuambia tunataka ka anti ketu. Lakini vile vile inawezekana kawa pressure kutoka kwako we mwenyewe. Unajiuliza, wote niliosoma nao chuo kikuu wameoa, wote niliomaliza nao chuo kikuu wameolewa, nimesimamia ndoa za watu wengi, nimekuwa best girl and best lady kwa wadada wengi, marafiki zangu wameolewa, watu wa umri wangu wana watoto. Au unaingia kwa sababu ya presha ya umri. Hivi umri huu nitaolewa kweli?
Hivi shule hii niliyosoma nitapata mtu kweli wa kunioa? Hivi kwa umri huu kweli nitaweza kuwa mama? Sije nikapata mafibroid hapa nikaanza kukimbizana maoperation na kansa. Kuna fulani na fulani walifika umri wangu wakapata kansa. Kuna fulani na fulani walifika umri wangu wakaanza kupata mafibroid, wanakimbizana na operation. Mimi hapana, nataka mwanaume yeyote. Naomba nikwambie, usiingie kwenye mahusiano na ndoa kwa pressure, kwa sababu nakuhakikishia ukiingia kwa pressure utatoka kwa pressure. Utatoka kwa pressure gani? Sio tena pressure ya wazazi, sio tena pressure ya ndugu, sio tena pressure ya marafiki, utatoka kwa pressure ya ndoa, kwa sababu na ndoa yenyewe nayo ina pressure. Ukiingia kwa pressure utatoka kwa pressure, kwa sababu umeingia kwa pressure bila kuangalia baadhi ya vitu vya msingi. Sasa pressure ya ndoa itakutoa, na nakuhakikishia umeingia kwa spidi 100 utatoka kwa 400, kwa sababu pressure ya ndoa haiangalii, itakuchomoa tu. Kwa hiyo bora utulie, kuwa na amani, tafuta amani na we mwenyewe na amani na mahusiano yako na mazingira yako. Uje uingie kwa ndoa na mahusiano ukiwa ndani yako umetulia, ufurahi hata kama ni kwa muda mfupi, kuliko kukimbizana ukalia muda mrefu.
Nimekutana na kesi nyingi sana zinazohusiana na hii topic. Kivipi? Jinsi ambavyo baada ya watu kuingia kwenye ndoa na mahusiano wakaenda mbele kidogo, wakawa deep, anakuja kugundua kuna vitu ambavyo anaviona vya muhimu sana vinavyotokea kwa mpenzi wake wa kike au wa kiume, na inakuwa ngumu kuviongelea wakati huo kwa sababu wamepitiliza, hawakuvizungumza mapema. Naomba nikusaidie. Kuna mambo ambayo ni vizuri uyaongelee kabla. Kuna mambo ambayo ni vizuri uyaongelee during, wakati mkiwa kwenye huo mchakato. Na kuna mambo ambayo ni vizuri muyaongee mkiwa ndani, mmeshafika, mmeshafunga ndoa yenu, mnaweza mkayaongea. Kuna mambo ni muhimu sana uyafahamu msimamo wake kabla ukasahau, ukaja ukayazungumza. Mmeshaingia kwenye mahusiano, mmeshaingia kwenye ndoa, tayari mna commitment. Too late my brother and sister, umeshachelewa. Mwingine anaweza akakataa, au anaweza kwambia mimi huo sio msimamo wangu, mimi haya hayakuwahi kuwa mawazo yangu, hayo hayakuwahi kuwa maombi yangu, haikuwa kuwa kiu yangu. Mwisho wa siku ikawa very very depressing kwako. Kwa hiyo ni vizuri muyazungumze mambo fulani. Hakikisheni mmeyazungumza haya kabla ya kuoana. Hakikisheni mmeyazungumza haya kabla ya kuoana. Nataka nikupe mambo madogo madogo 6, but very sensitive. Hakikisheni mmeyazungumza haya kabla ya kuamua kuoana. Jambo la kwanza, zungumzeni ni aina gani ya ndoa mnataka. Mtu anaweza kaniangalia, Dr. Chris anamaanisha nini hapa? Zungumzeni ni aina gani ya ndoa mnataka, aina gani ya ndoa. Tuna ndoa ya mke moja, tuna ndoa ya mitara. Hata kama mnaoana, imani yako inakuruhusu, imani yenu inaruhusu ndoa nyingi au wake wengi au waume wengi, I don't know. Ninyi wawili, achana na kwamba imani inaturuhusu, ninyi wawili ongeeni mapema. Tunaingia katika mahusiano, imani yetu inaturuhusu, ila sisi tunaingia kwenye ndoa ipi? Tunakubali kwamba anytime ikitokea tunaweza tukaongezeka, au hatuna hiyo room? Amueni. Pamoja na kwamba kwenye cheti pale kuna sehemu ya kujaza, hiyo ni baadaye sana, yaani ile ni baadaye sana. Anzeni kuamua, kwa sababu anaweza pale akajaza isiyo, lakini ndani yake anaamini kwamba hii kitu inawezekana, alafu mkaja mkaboana huko mapema. I'm a counselor, professional counselor, nakutana na hizi kesi mara nyingi. Amueni kabisa, mnaingia kwenye ndoa ya mke mmoja au ndoa ya mitara au ndoa ya vipi. Mnaingia kwenye ndoa ya kikanisa, mnaingia ndoa ya kiimani, mnaingia ndoa ya kidini, mnaingia ndoa ya kikabila, mnaingia ndoa ya kiasili, au mnaingia ndoa ya kiserikali. Amueni mapema na muongee mapema. Jambo la pili, zungumzeni kuhusu mambo ya pesa. Zungumzeni kuhusu mambo ya uchumi. Zungumzeni kuhusu mipaka yenu ya fedha. Unaruhusiwa kujua mambo yangu ya uchumi mpaka hapa.
Huku usifike kuniuliza nalipwa shilingi ngapi au naingiza shilingi ngapi. Ongeeni mipaka ya uelewa wa uchumi binafsi, kwamba mimi nitatamani kujua unalipwa kiasi gani, lakini huyu haruhusiwi kutaka kujua nalipwa kiasi gani. Au wote tuna uhuru wa kuongelea mambo yetu ya fedha, income zetu na matumizi yetu. Ni ongeeni kuhusu mshahara wa nani utafanya nini, kipato cha nani kitafanya nini. Je, kuna kipato cha mtu kitafanya majukumu mengine na mengine hayatofanywa? Kipato kipi kinasaidia wazazi? Kipato kipi kinakwenda kwenye ada? Kipato kipi kinakwenda kwenye matumizi ya nyumbani ya kawaida? Zungumzeni nani anazalisha. Don't take it for granted. Mmeingia kwenye ndoa, je, wote mtafanya kazi mlete kipato? Au mwingine hayuko tayari kuona mwenzake anaenda kazini, yeye yuko tayari kuona mwenzake amepumzika nyumbani, alafu yeye ndo atazalisha zaidi. Zungumzeni, msiingie tu kwenye ndoa alafu mnaambiana mimi nahisi bwana, wewe inabidi uache tu kazi ukae nyumbani na watoto kwa sababu watoto wanapata shida. Ongeeni kabla, ili yeye akwambie mapema kwamba come sun come rain, sitokaa niache kufanya kazi. Zungumzeni mambo ya uchumi, yazungumzeni kabla, kwa sababu ni very sensitive baadaye. Matumizi mtashirikishana, kusaidia wazazi mtashirikishana, zungumzeni. Jambo la tatu ambalo ni muhimu sana mkizungumza ni mambo ya watoto, mambo ya uzazi. Je, mtatumia family planning? Na kama mtatumia, mtatumia ipi? Kitanzi, kijiti, vidonge, njia ya asili ya kalenda, mtatumia ipi? Na je, zina madhara? Je, mtatafuta ushauri kwa wataalamu au mtafanya ninyi wenyewe? Au mtatafuta ushauri kwa wazazi? Au mtatafuta ushauri kwa marafiki zenu? Mna uhakika wa kupata taarifa ya kutosha? Zungumzeni kuhusu tutafanya nini pale ambapo mimba itawahi kabla ya muda ambao tumefikiri. Mnaweza kuona ameenda honeymoon, ndugu yangu, mkitoka tu hapo mimba, mtu anapigwa bed rest miezi 8, hakuna tendo la ndoa, kutapika, chakula mtu hali, fujo. Mnafanya nini inapotokea hiyo? Mnafanya nini watoto wanapochelewa, mimba zinapochelewa? Mnafanya nini? What will you do? Miaka 4 5 mnakaa kwenye ndoa, miaka 7 bado. Ninaona clients wangu wengi wamefika kwenye hiyo, wengine mpaka wanaachana. Bana, mimi siwezi kwa sababu wazazi wangu wanataka mjukuu na mjukuu wewe huwezi kumleta. Kwa hiyo bana, mtu anaenda pembeni anachepuka ili apate mtoto na ana mke, au mwingine anaacha ndoa yake kwa sababu anatafuta mtoto. Hebu zungumzeni haya mambo. Vipi kwa mfano mtoto akichelewa? Utanivumilia? Tutavumiliana? Vipi ikija kugundulika kwamba mimi ndio nina shida au wewe ndio una shida ya watoto, kuleta watoto, tutavumiliana? Itakuwaje? Jiulizeni haya mambo. Mambo mengine au jambo lingine la kuzungumza ni mila na desturi za kifamilia, mila na desturi za kikabila. Je, kuna vitu vya asili ambavyo vinaonekana kwenye hiyo familia vinatembea kutoka kizazi kwenda kizazi? Tunaita TGP, transgenerational problems kwenye saikolojia, ambao kwenye imani tunaitwa curse au laana. Je, kuna laana zinatembea kwenye hiyo familia? Je, kuna laana zinatembea kwenye huo ukoo? Je, kuna laana zinatembea kwenye hiyo jamii? Je, kuna vitu ambavyo hata sisi we are standing a chance kuvipata au vikatuathiri? Zungumzeni haya mambo na namna ya kuyashughulikia kabla hamjafika mbali. Ukiangalia Biblia kuna vitu vilikuwa vinatembea kwenye familia za watu. Unakiona kwa Abrahamu, unakiona kwa Isaka, unakiona kwa Yakobo. Unaona tatizo hili hapa, unaona tatizo hili linatembea, unaona tatizo hili. Vitu vinatokea. Zungumzeni mila zenu. Kwa namna gani mila hizo zinaathiri au zitaweza kuja kuathiri mahusiano yenu? Mila za kuhusu watoto, mila za kuhusu ndoa, mila za kuhusu vyakula, mila za kuhusu heshima kwa wazazi, mila za kuhusu kutembelea wazazi, mila za matambiko na vitu vingine kama hivyo. Je, vinaendana na imani zenu? Zungumzeni haya mambo, asije mmeshaoana ndio anakutana navyo. Nimekutana na mila ambazo mtu akishaoa kijana yule anaenda kubadilishwa jina. Hebu zungumzeni haya mambo yasije akawa surprise huko baadaye. Lakini jambo la tano ambalo hakikisheni mnalizungumza ni misimamo ya kiimani.
Sasa sisemi tu ana imani gani, misimamo ya kiimani. Anawezekana akawa yeye ni Mkristo kama wewe, lakini ana msimamo fulani katika imani yake. Anaweza akawa ni Muislamu kama wewe, lakini ana msimamo fulani katika maisha, katika imani yake. Na hii tu sio tu misimamo katika imani ya Kikristo au Kiislamu. Anaweza akawa kuna kitu anachoamini. Nimekutana na watu ambao ndoa zao zimepata shida kwa sababu anaamini katika kitu fulani kuliko kitu kingine. Kwa mfano, wengine haamini kuhusu Mungu, haamini kuhusu Mungu, anaamini kuhusu matendo mema. Then unakutana na mtu mwingine ambaye umeoana naye anaamini kuhusu kwenda kanisani, anaamini kwenda kuhusu msikitini, watoto nao waende, wewe uamini. Nimekutana na ndoa ambazo zinatamani kuvunjika kwa sababu mmoja haamini kuhusu mti wa Krismasi, wakati mwenzake amenunua, ameleta au ameutengeneza Krismasi. Mnafika wakati wa Krismasi ambao kuna familia, furaha ya familia, mnagombana kwa sababu mmoja haamini kuhusu mti wa Krismasi, mwingine haamini kuhusu mti wa Krismasi. Mmekutana, mwingine na misimamo yake ya imani kwamba imani yake ni yeye na Mungu na familia yake, na haamini kwenda kwenye nyumba ya ibada, wakati wewe unatamani mwende kwenye nyumba ya ibada na familia yako. Haya mambo yaangalie mapema na muyaongee mapema, kwa sababu yatakusumbua sana baadaye. Na jambo la mwisho, ni vizuri mzungumze ni vitu gani anapenda, ni vitu gani hapendi, ni vitu gani anaweza kuvivumilia, ni vitu gani hawezi kuvivumilia. Vile anavyoweza kuvumilia basi vinaweza vikawepo, kwa sababu anaweza akavumilia. Na kama anaweza kuvumilia, anaweza kuvumilia kwa muda gani? Mara nyingine watu wengine yuko tayari kuvumilia kidogo, kwa sababu yuko tayari kuvumilia kidogo muenda kwa mama mkwe mkakaa huko, lakini hayuko tayari muende kukaa huko wiki, ataondoka kabla ya muda hujafika. Yuko tayari kuto kuvumilia vipi, na yuko tayari kuvumilia vitu gani? Hebu zungumze the likes and the dislikes. So kesho na kesho kutwa atakwambia mimi sijazoea hichi kitu, siwezi kuvumilia, naomba hii kitu isifanyike. Wakati unakuta bahati mbaya hamkukiongea na hamkuandaa saikolojia zenu na brain zenu kukubaliana na jambo hilo. Hakikisheni mmeyazungumza haya kabla hamjaingia kwenye ndoa. Je, uko single, wa kike au wa kiume? Fanya mambo haya kabla ndoa haijaja. Fanya mambo haya kabla ndoa haijaja. Kama uko single, fanya mambo haya kabla ndoa haijaja. Nakupa mambo matano. Jambo la kwanza, hakikisha unafurahia maisha. Rejoice. Hakikisha unafurahia maisha. Sipendi tabia ya singles kwa sababu wanataka sana kuolewa, wanastopisha maisha yao kama vile maisha yanasimama mpaka eti waje waingie kwenye ndoa ndio waanze kuishi maisha. Let me tell you, singlehood is life. You got to live that life. Furahia maisha. Nenda kwenye nyakati na nafasi za wadada na wakaka. Enjoy the brotherhood, enjoy the sisterhood, travel, kuwa na adventure, rejoice. Fanya kazi kwa bidii. Furahia kazi yako na ajira yako na mshahara wako. Jinunulie vitu, ukiweza kupata kiwanja jenga, nunua gari. Furahia familia yako, furahia na familia yako ambayo umetoka na ndugu zako. Tumika kama unamtumikia Mungu, kama unasafiri kwa ajili ya huduma, unatamani kutumika, usisubiri ndoa ndio uje utumike. Serve God kama unataka kumtumikia Mungu. Onyesha kiu yako na nia yako ya kumtumikia Mungu, kwa sababu ukiwa single, impact, hakikisha unagusa maisha ya dada fulani, unagusa maisha ya mama fulani, unagusa maisha ya kaka fulani, unagusa maisha ya watoto, kama unawafundisha watoto, unasaidia watoto kule church na maeneo mengine. Serve God, mtumikie, impact, gusa maisha ya mtu fulani. Omba kama unaomba, usikae unalaumu tu, umekata tamaa kuomba, umri wangu unakwenda. Pray. Yamkini utaingia kwenye ndoa kesho kutwa utashindwa kupata huo muda wa kuomba. Nyakati za kufunga, funga, kwenda kwenye mafungo nenda, kwenda kwenye retreat nenda. Pata nyakati za kumshukuru Mungu. Pata nyakati za ku-expect, zungumza vitu, expect sana vitu vizuri kuhusu maisha yako ya kesho. Furahia maisha my friend, rejoice. Huo wakati wa usingo ni wakati wa kuishi na kutimiza mambo ambayo kuna wengine wameingia kwenye ndoa hawayawezi kuyatimiza au kuyaishi au kuyafanya. Use that time. Jambo la kwanza. Jambo la pili, zungumza mambo chanya. Speak it. Nakumbuka nimekwambia rejoice. The second one, speak it. Zungumza mambo chanya. Zungumza mambo chanya yanayohusu kesho yako.
Zungumza mambo chanya yanayohusu usingo wako. Usijilaumu laumu na kuongea mambo negative kuhusu usingo wako. Usikae kwenye makundi ya kuongea negative kuhusu ndoa, kuhusu ndoa ngumu, maisha magumu, tutawezaje sisi, mimi napita pembeni, wanaume wote bwana, wanawake siku hizi. Zungumza mambo chanya kuhusu. Kumbuka maandiko yanasema umetegwa kwa maneno ya kinywa chako, umekamatwa kwa maneno ya kinywa chako. Zungumza vitu chanya kutoka kinywani mwako ili kutengeneza kesho yako katika ndoa unayoiendelea. Don't just speak anything, my friend. Kinywa chako kinaweza kikakuponza unapokuwa bado uko single. Fanya haya mambo kabla ya ndoa. Jambo la tatu, ishi kama mume au mke nao. Sikwambie ndio uhamie kwa boyfriend wako na kuanza kupika na kufua boxer na kumkumbusha leo ni siku ya kuja kufua. Umeishi kama mke na kuhakikisha hutokaa kwenye hiyo ndoa muda mrefu kwa furaha. You don't need to do that. Tengeneza tabia za kuwa mume bora leo. Tengeneza tabia za kuwa mke bora leo. Huyo mtu ambaye yamkini uko naye katika mahusiano lakini hamjaoana, aone tabia za mke au mume kwako. You got to be a husband material before you become a husband. You got to be a wife material before you become a wife. Tengeneza tabia za mke, tengeneza tabia za mume, kujijali, kujipenda, kupenda watoto, kupenda familia, kupenda watu, kuwa committed kwenye mambo ya imani. Kuwa na hizo tabia, usisubiri eti ukishaingia kwenye ndoa ndio it will be too late. Jambo la nne, omba kwa unachotarajia. Pray it. Sasa kumbuka nimeanza na rejoice, nikasema speak it, nikasema live it, yani ishi kama mke, kama mume, hata kama bado hujafika. Pray it, ufanye maombi. Aombaye hupokea. Ukileta haja zetu, kila Mungu anasema atakupa. Hivi unataka mume wa namna gani? Hivi unataka mke wa namna gani? Hivi unataka watoto wa namna gani? Kwa nini usitumie muda wako wa uhuru kuanza kumold aina ya watoto unaowatamani, jinsia zao, tabia zao, aina zao za shule, talents zao, utumishi ndani yao, huu wakati ukiwa single? Kwa nini usitumie muda huo kuanza kumold aina ya mume unayemtamani, tabia yake, kazi yake, elimu yake, utumishi wake? Kwa nini usianze kutumia muda huu kuumba? Maandiko yanasema ulimwengu unaoonekana umefanywa kwa ulimwengu usioonekana. Kwa sasa hivi haujaingia kule, uko katika ulimwengu usioonekana wa ndoa. Why don't you try to mold what you want? Unatumia tu kupepesa pepesa, kwenda kwenye party, fashion nyingi, lakini huna muda wa kuanza kutengeneza unachokitamani. You don't have time to pray for what you... Alafu unashikuta tu mtum umetumbukia. Unaanza kupata matatizo kwa sababu hulikuwa na muda wa maandalizi ukashindwa kuutumia. Jambo la mwisho, prepare it. Jiandae kwa kile unachokitarajia. Jiandae kwa kile unachokitarajia. Make sure you prepare. Andaa fikra zako kwa ndoa yako. Andaa imani yako kuhusu ndoa yako. Andaa matendo yako kuhusu ndoa yako. Andaa misimamo yako kuhusu ndoa yako. Weka matendo kwenye imani yako kuhusu ndoa yako. Nenda kwenye semina, enda YouTube, sikiliza masomo mbalimbali ya maandalizi, nunua vitabu, soma. Jiandae kuwa mzazi hata kabla bado. Buy a book, malezi yenye tija, soma. Hautaki mpaka ubebe mimba au uanze kupata mtoto wewe kijana ndio uanze kusoma kuhusu malezi. That's too late. Jifunze kabla. Ndio maana tunaambiwa mambo ya kujiokoa kabla ndege haijaondoka. Hawasubiri mikiki mikiki angani ndio waanze kutuambia. Hapana. Get ready, prepare. Malezi yenye tija kinaweza kikawa mkononi mwako ndani ya masaa 24 kwa shilingi 15,000 peke yake. Kitafika mikononi mwako. Piga namba zilizoko hapa chini, piga namba zilizoko hapa chini, utaletewa kitabu cha malezi. Soma mapema, anza kufahamu watoto wanabadilika vipi, anza kufahamu namna gani mke anaweza kabadilika wakati wa ujauzito, anza kufahamu changamoto zinakuja hapa na pale. Prepare. Sasa wengi hatufanyi hivyo, tunasubiri michango, alichokiunganisha Mungu mwanadamu asikitenganishe, ndio mnaanza kwenda kujifunza. Too late to catch a train, kukumbuka shuka 12 asubuhi. Too late. You are starting to face the consequences. Don't do that. Sio kusema sijakwambia, nimekuambia sasa.
Sasa naomba nikupe vitu vya kukuassess. Bwana asifiwe sana. Naomba nikupe vitu ambavyo vitakusaidia kuassess. Na kuuliza maswali 1 2 3 4 5, maswali matano ya kusaidia kuassess. Swali la kwanza, je, unakumbuka kitu kibaya kilichowahi kukutokea ambacho hukukitegemea
na kinakusumbua nafsi yako hadi leo? Unakumbuka kitu kibaya kilichowahi kukutokea ambacho hukukitegemea, ambacho unakikumbuka na kinakusumbua nafsi yako hadi leo? Swala la pili, je, unayakumbuka maumivu yaliyosababishwa na mtu ambaye ulimwamini sana na hukutegemea angefanya alichofanya? Unakumbuka maumivu yaliyosababishwa na mtu ambaye uliwahi kumwamini sana na hakutegemea kama angefanya alichokifanya? Swala tatu, je, unalikumbuka tukio au matukio yaliyowahi kukutokea na kila unapotamani likutoke nafsini mwako linashindikana? Unakumbuka tukio lililowahi kukutokea ambalo kila ukitaka kusahau inakushinda? Swala nne, je, kuna neno au maneno ulisemewa ambayo unapata tabu kuyatoa nafsini mwako? Je, kuna neno au maneno ambayo uliwahi kusemewa ambayo unayakumbuka na kila ukitaka kuyasahau unashindwa? Swala mwisho, je, kuna tabia usiyoipenda ambayo kila ukijaribu kuiacha unajikuta umeifanya? Je, kuna tabia ambayo kila ukijaribu kuiacha, uliwahi kuifanya zamani, lakini kila ukijaribu kuiacha unajikuta Yesu amekuokoa roho tu, alafu kuna kingine bado kinapata shida? Kama umejibu ndio kwenye mmoja au maswali hayo, unahitaji msaada. Kama umejibu ndio kwenye mmoja au mawili au maswali haya, unahitaji msaada. Na inawezekana yote umeweka tiki. Halo? Halo? Sababu zinazosababisha nira hizi za hisia na nafsi, sababu zifuatazo wakati nakimbilia kimbilia mwishoni. Moja, disappointment kutoka kwa wazazi au mzazi wako. Maumivu ya kutoka kwa mzazi au mzazi au wazazi wako. Namba mbili, maumivu yanayotoka kwa bosi wako, wafanyakazi wenzako au kazi. Tatu, kuumizwa na matokeo yako mabaya ya shuleni. Niletewa mtu mmoja nikaambiwa alizimia, alivyoenda alikuwa anafikiria atapata division fulani, kwa akampeleka, alivyoenda kuangalia kipindi hicho anaangalia kwenye karatasi, alivyoangalia juu, alivyoona jina lake akazimia hapo hapo. Kuumizwa na matokeo ya mitihani, academic results. Namba nne, maumivu yanayotokana na mahusiano na ndoa. Sasa watu wa Mungu, naomba nikwambie, saikolojia inaniambia moyo wa mwanadamu umechukuliwa kwa 60% na mambo yanayohusu mahusiano na ndoa. Na ndio maana pakiyumba hapo unashangaa unayumba dunia nzima. Haya mambo mengine yote ya kazi, ajira, kazi, kujenga site, nini, yote yako kwenye 40%. 60 hapo. Namba 5, ugumu wa maisha. Ugumu wa maisha. Na 6, tabia ngumu au difficult behavior au addictions au uraibu. Lakini nyingine ambayo pia ni sana inachangia kwa kiasi kikubwa kwenye nira za hisia na nafsi ni experience mbaya za utotoni. Watu wa Mungu, naomba niwafundishe saikolojia. Experience mbaya za utotoni zinazoweza kutengeneza nira ya maisha yako yote ni zile experience ambazo zimetokea kwenye udogo wako, especially katika umri wa miaka 4 mpaka 12. Mtu wa Mungu, kama unaweza kukumbuka hicho kipindi, ulivyo leo ndivyo imetokana na kile kipindi. Kama mahusiano yako na wazazi yalikuwa mabovu 4 to 12, kwa nini 4 mpaka 12? Kwa sababu chini ya hapo unakuwa hukumbuki sana, memory haipo.
Zaidi ya hapo 12 unaanza kuwa umetengeneza emotional stability. Hapo katikati unakuwa fragile. Kwa hata watu wanakuja tunawafanyia assessment ya ndoa kuvunjika za wazazi, tunaangalia wazazi wake ndoa yake imevunjika akiwa na umri gani. Kama ni hapo katikati, unaanza kujua kabisa utapata changamoto baadaye. Watu wa Mungu mnalielewa eh? Lakini sababu nyingine ya maumivu hayo au vifungo hivyo ni maumivu yanayotokana na loss, kuondokewa au kupotelewa. Watu wa Mungu, naomba niwaambie, huko Afrika msiba unaanzaga waliokuja kukupooza na waliohudhuria msiba wameshaondoka. Ndio msiba unaanza. Watu wote wanaokuja na kukuchangia na rambirambi na nini, wanakuambia Bwana alitoa, Bwana ametoa, wakiondoka, huo ndio msiba unaanza. Kuna mama mmoja ni client wangu, mtoto wake alikuwa anacheza mpira, mtoto wake nyumbani kwao, mpira ukaenda barabarani, akatoka kwenda kuufuata, akagongwa na gari. Mwaka wa 5 yule mama anasema pasini nguo za mtoto, chumba chake hakifungwi, sabuni zake zinakaa kwenye bafu, anaamini mtoto atarudi. Kwenye zile stage za Kubler-Ross za kumsaidia mtu aliyepoteza, yuko kwenye stage ya kwanza inaitwa denial. Yani manake bado anapingana na ukweli kwamba mtoto wake amefanya nini. Mwaka wa 5. Na anatakiwa kitaalamu asaidiwe kutoka kwenye denial aje kwenye stage ya 5 inaitwa acceptance, akubaliane na ukweli. Na huko mtu wa Mungu, tunaweza tukawa kanisani umefiwa tukakutia moyo, lakini kama hujaweza kuruhusu Roho Mtakatifu akusaidie kuheal na kumove, unabaki hapo hapo, unabaki hapo hapo. Na mara nyingine tuna culture zetu zinatufundisha vibaya. Tarehe ya ule msiba ukifika, wengine wanakutana kama ndugu, wanakumbuka, wanaanza kulia, wanasema wanamkumbuka, wanamfufua tena kwenye hisia zao, wakati ile inafanya watu wabaki kwenye maumivu zaidi. Lakini mwisho, matukio ya kwenye maisha yanaweza kukupeleka kwenye vifungo vya nira na nafsi. Matukio kama kuvamiwa na majambazi, matukio kama kubakwa, matukio kama ndoa kuvunjika, matukio kama robbery. Robbery ndio kuvamiwa na majambazi. Nilikuwa nawaambia watu, ndio maana ukiangalia movie za Ulaya kule, wale wanaoangaliaga movie, utakuja kugundua majambazi wakiingia kwenye nyumba, wakiona watoto huwa wanafanya nini? Wanaficha silaha. Kwa wale mnaoangalia movie wazungu, majambazi wakiingia wakiona watoto, kwa nini? Wanaepuka, wanataka kudeal na aliyepo sasa hivi, hawataki kuharibu future ya mtoto, kwa sababu akiona silaha. Huku kwetu ukiangalia movie za kikwetu, majambazi wakiingia wanawaita watoto waje waone shughuli. Wenzetu baba akimkoromea mama, akigundua mtoto anaangalia, anawaomba msamaha watoto. Huku kwetu baba akitaka kuwa mkali, anaenda kuwachukua watoto kwanza waje waone kitu anafanyia mama yao. Ndio maana watoto kuanzia wanatoka kwenye familia wameshaharibika nafsi zao. Kampuni moja ya ndege iliniita Mwanza, nikaenda kuwasaidia kwa sababu kuna binti amenyongwa na mpenzi wake ofisini siku ya Jumapili akiwa zamu, na amemnyonga na waya za internet. Nilipokuwa nauliza wale wafanyakazi wakaniambia, tumemwambia huyu binti miaka mingi sana achana na huyu kaka, atamuua, anamtesa sana. Nilivyoita ndugu zake yule binti kuongea nao, nikagundua yule binti mama yake wa huko Rombo aliuawa kwa kuteswa na kupigwa na baba yake. Kwa alikuzwa katika mafamilia ambayo alijua kabisa kupigwa na kuteswa kwenye mahusiano unahitaji kuvumilia.